Leo tumempokea Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye ni mkuu mpya wa mkoa wa Arusha, lakini nitamzungumzia Makonda kwa namna ya tofauti kidogo. Tunamzungumzia Makonda ambaye ni mtu kwanza, mtu mwenye huruma, kitu cha kwanza, mtu mwenye huruma, lakini mtu ambaye anasikiliza watu, na ukijaribu kuona katika nafasi aliyokuwepo, nafasi ya katibu mwenezi na itikadi na uenezi taifa ya CCM, alikuwa akizunguka katika mikoa ya Tanzania, watu wanakuwa wengi, mikutano inakuwa mikubwa, anasikiliza watu. Ukiona mwanaume anapata uchungu mpaka anatoa machozi, analia kwa sababu ya shida ya mtu mwingine, tayari yule mtu ana kitu. Kwa hiyo nataka nizungumze hapa kwamba wale watu wote ambao walikuwa wanakosa fursa, hasa fursa za kuzungumza na viongozi wakubwa, fursa za kukutana na mkuu wa mkoa, hapa ndiyo mwarobaini wake. Mheshimiwa Paul Makonda ana uwezo wa kushuka chini na kuweza kuwasikiliza watu. Nazungumza hii kwa sababu gani? Nazungumza kwa sababu ya hali ya hewa iliyoko katika mkoa wa Arusha. Ukijaribu kuangalia katika mazingira, mimi natokea kata ya Olorien, ni mwenyekiti wa UVCCM, lakini kwenye ile kata kuna changamoto ya mafuriko, changamoto pale bypass ambayo imekuwa ni shida ambayo ni ya muda mrefu. Kila mwaka wananchi, hivi tunavyozungumza, wananchi pale wanakaa chini, watu wa vyombo vimebebwa, maduka yamefungwa, hakuna namna yoyote ambapo tunaweza tukapata msaada. Kiukweli inaumiza sana. Leo namuomba Mheshimiwa Paul Makonda kwa sababu yeye amekuja. Umesikia jana Mianzini pale mpaka imeua Mianzini, mafuriko, kwa sababu yale maji tayari yanaweza yakatafutiwa engo yakaenda katika mito ambayo ipo, kwa mfano mto Ngaramtoni na sehemu zingine zingine, yanawezekana tukapata fursa, tukapata namna ya kuweza kuyachepusha. Sasa kwa nini yalikuwa hayachepushi? Kwa maana hatusemi kwamba viongozi wote wa ni wabaya, wala hatusemi kwamba ni wabaya, lakini tunachokisema kwamba mtu ambaye amekuja tayari ana uwezo wa kuwasikiliza watu wa hali ya chini na kutoa jawabu kwa ajili ya watu wale.